26. Ninaomba kanisa tutulie. Kama una simu yako unaweza kurekodi. Mambo ya kuzingatia kabla ya kupokea mwaka 2026. Jambo la kwanza, toa shukrani za kina kwa Mungu. Toa shukrani za kina kwa Mungu, ikiwa ni shukrani za maombi na shukrani za sadaka zako. Haya ni mambo ya kuzingatia kabla ya kumaliza mwaka 2026. Toa shukrani za kina kwa Mungu. Maanake shukrani huachilia neema mpya. Maanake unapoondoka kwenye hili game la hapa, agenda tulionayo wiki hii na wiki inayokuja mpaka upokea mwaka mpya, twende mbele za Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya biashara, asante kwa ajili ya hiyo kazi na kadhalika. Tesalonika wa kwanza 5:18. Tesalonika wa kwanza 5:18. Jambo la pili, fanya toba ya kweli ya matengenezo. Fanya toba ya kweli ya matengenezo. Kuna mahali ulikosea kwenye mwaka wa kuongezeka na kustawi, nenda kafanye toba ya kweli ya matengenezo, ili yale makosa ya 2025 yasijirudie 2020 ngapi? Na sita. Watu wengi wanavuka miaka na machangamoto. Unajua huyo mjinga anakusumbua, huyo mchumba, hebu temana naye, mwambie Mungu, I want to start again 2026. Sema amina.
Amen.
Sasa hiyo ni toba ya kweli. Maanake toba ya kweli inaandaa mazingira ya kupokea mwaka mpya kwa ushindi. Yohana wa kwanza 1:19. Ombi la tatu, haribu kila nguvu za giza zinazofuatilia ili kukukwamisha na kukuchelewesha. Haribu kila nguvu za giza zinazofuatilia ili kukukwamisha na kukuchelewesha. Anasema mshindane naye katika mapigano. Ziko nguvu za giza zilizotukwamisha 20 na ngapi? Na tano. Usichukulie simple. Kwani hujaongezeka? Kwani hujamiliki? This is the spirit of devil. Usikubali kuruka na hayo mabaya. Hakikisha umesimama mwanamke. Maana hizi siku unaweza kutenga hata masaa yako 12. Au kama ni kwenye ndoa unamwambia mume wangu, usikomane leo, amka tuombe. Pambania hiyo ndoa mama, usichukulie poa.
Tulie boys.
Namba 4, futa maneno mabaya yaliyosemwa juu yako. Futa maneno mabaya yaliyosemwa juu yako. Kuna watu wengine walishindwa kwenda kwenye kazi, kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye uchumi kwa sababu ya kunenewa mabaya. Shangazi alinisema, mjomba alinisema, baba tu, huyu mwanaume ananikwamisha. Maneno mabaya ni kikwamo. Unakumbuka habari ya kina Sanbalati na Tobia? Wakaanza kuwaletea maneno. Eti he, hiyo kanisa mtaongezeka na kustawi nyie. Kama ni kama na nyie na kina nani? Tutayashughulikia hayo maneno hapa kwenye madhabahu. Na mangapi? Tengeneza madhabahu ya Mungu kwa maombi. Anza mwaka mpya ukiwa kwenye madhabahu. Tengeneza madhabahu ya Mungu kwa maombi. Anza mwaka mpya kwenye mabano, anza mwaka mpya ukiwa kwenye madhabahu. Asiwepo mtu yoyote aliyekuja kwenye ibada atakayekosa mkesha wa mwaka mpya. Atakayeanza mkesha, achana na habari ya kuahirisha tu huko kwenye baa, huko nyumbani angalia tamthilia. Usianze kwenye madhabahu ya TV, anza kwenye madhabahu kanisani mahali. Ndio maana tumekuandalia mkesha. Anayenielewa sema amen. Tu maana yake mtakuja kutengeneza kwa maombi, kutamkia mwaka, kuusemea mwaka, kusema kitu kwa ajili ya mwaka. Hata kama unaumwa bora hata nimwekee kitanda pale. Lakini aanze kwenye madhabahu. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Namba 6. Hapo tutasoma Waefeso 6:18. Namba 6, ufunike mwaka upya kwa damu ya Yesu. Ufunike mwaka mpya kwa damu ya Yesu. Ufunike mwaka mpya kwa damu ya Yesu. Sitafafanua hapo. Namba 7, toa sadaka ya ufunguo wa mwaka mpya. Niongeze bwana. Toa sadaka ya ufunguo wa mwaka mpya. Toa sadaka ya ufunguo wa mwaka mpya. Halo, sikiliza, nisikilize, nisikilize.
Nilipokea kesi moja ya ajabu. Wakati tunapokea mwaka mpya, nikasema watu muandike malengo yenu, watu waweke na sadaka. Mhasibu ananiambia mchungaji, huwezi kuamini, na mzee wa kanisa wakati wanafungua zile bahasha, wanakuambia mtu hajaweka hata 100. Halo, hebu acha uzembe wa kufikiri. Huwezi kuanza mwaka hivyo, unakwamisha hatima yako. Ni bora bahasha ukaiwekea 500 au buku, lakini mwambie Mungu, vyote nilivyo navyo ulivyonipea mimi umenipendelea. Nilicho nacho ni buku. Acha kumfanyia Mungu game. Ndio maana watu wengi tunapitwa. Watu wako Kilimanjaro wanachinja mang'ombe, wanachinja mambuzi. Watu wako kule Mchangani, wako kwenye Wahaya kule wanafanya mambo yao, Wanyakyusa wanafanya mambo yao. Mwaka mpya lazima uanze na kitu cha tofauti. Naongea na mtu mmoja ambaye hajanichukia, maana kuna wengine tukishaongea sadaka wanakuchukia. Naomba mnisamehe bure. Natengeneza hatima zenu. Tumeandaa bahasha ya mwaka mpya. Hii inatengeneza madhabahu yako, sio ya kwangu. Hata na mimi mchungaji natoa 2,000, ukasema umtolea Mungu 2,000, najua utatoa. Lakini ni mfano tu, unajua mtoto umpendaye utakuwa unamsemea. Usinichukie. Ni kwamba mimi na ada ya vijana wangu pale mimi. Najua humu watu wengine tunasomesha. Pamoja na watoto kuwapeleka shule, tunawalipia ada. Tusisahau kuwaleta wapi? Kwenye madhabahu. Toa sadaka ya ufunguo wa mwaka mpya. The first fruits. Sadaka ya kwanza inaweka mwaka wako mpya kwenye mikono ya Mungu, inafungua malango mapya. Unaweka mikononi mwa Mungu mwaka wako mpya, inafungua malango mapya. Hivi katika miaka yako uliyo nayo 30 na 40, hujawahi kukutana na mwaka ambao umekuwa mgumu? Kwamba huu mwaka umekuwa mgumu. Kwa nini ulikuwa mgumu? Jiulize, uliuanzaje? Uliwahi kufanya research kwa nini huu mwaka umekuwa mgumu? Wengine tulianza tukiwa kwa komishi, wengine tulianza tukiwa kwenye mabaa, wengine tulianza kwenye nyumba ndogo. Yaani unakuta siku ambayo unatakiwa uwe kwenye mkesha wa mwaka mpya ndio siku umeenda kwenye dhambi ya uzinzi. Sio wewe, ni yule wa pale aliyeko nje anayenisikiliza kwenye mic. Namba 8 na mwisho, andika maono na malengo ya kwako ya mwaka. Usiingie mwaka mpya ukiwa hauna mwelekeo. Usiingie mwaka mpya ukiwa hauna. Nimesema usiingie mwaka mpya ukiwa hauna mwelekeo. Barikiwe Joshua. Uende ukawe kichwa. Usiingie mwaka mpya ukiwa hauna mwelekeo. Unaona hii bahasha? Sina mpango na sadaka yako, mimi na mpango na kitu kimoja. Ukiweka sadaka yako kwenye hii bahasha, uandike jina lako na malengo yako, niletee. Nitaomba nayo. Tutakuwa na mfungo mrefu mwanzoni mwa mwaka. Tutaenda kuombea hayo malengo yako. Niletee hayo malengo yako mimi niombee, ndio sina mpango wa kufuatilia. Ili siku nyingine uniletee ushuhuda kwamba mchungaji, ninashukuru Mungu nilikuwa hivi, sasa niko hivi. Kama hujahusika sema amina. Kama hujalala sema amina. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, nitaweka agano. Mwaka unaoanza sitaanza kinyonge katika jina la Yesu. Sema ninakataa kuanza mwaka mpya kinyonge. Nenda kasema, sema nakataa kuanza mwaka mpya kinyonge, nakataa kuanza mwaka mpya kinyonge, nakataa kuanza mwaka mpya kinyonge. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Jeketa malando robo sigataya. Azete eke basaria.